Kwa faida ya wale ambao walikuwa hawamjui, huyu bidada ambaye amefariki ndio huyu aliyeimba hiki kipande.
Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I need the blood of Jesus.
Bila shaka watu wengi wameweza kumfahamu kwa sababu ni moja ya clip ambayo ilitrendi sana na watu wengi wakaitumia kama sehemu ya sound effect kwenye vichekesho pamoja na video zao nyingine. Sasa kifo chake kimekuwa confirmed hususan ni kupitia website ya The Source, lakini pia watu wake wa karibu, na nataka nikusomee taarifa jinsi ilivyo hapa ili uweze kufahamu kwamba nini hasa ambacho kimesababisha kifo chake huyu bidada ambaye wengi tulikuwa tunamfahamu kwa jina la Gogo. Sasa taarifa inasema hivi, imeandikwa kwa Kiingereza lakini mimi najitahidi kukutafsiria Kiswahili ili mwisho sikuweze kuelewa. Anasema kwamba mwanamuziki wa gospel kutoka nchini Rwanda ambaye anafahamika kwa jina la Musabyimana Gloriose, ambaye jina lake halisi alikuwa anafahamika kama Gogo, amefariki akiwa na umri wa miaka 36. Kifo chake kilitangazwa asubuhi ya Septemba 4 mnamo mwaka 2025 katika jiji la Kampala, Uganda, na baadaye kikathibitishwa na msemaji wake ama mtu wake wa karibu ambaye alikuwa ndio anatoa taarifa kuhusiana na yeye, ambaye anafahamika kwa jina la Bikemu wa Yesu. Sasa kuna taarifa hapa ambayo aliandika huyo mtu wake na karibu wa huyo marehemu, ambapo taarifa ilisoma kama ifuatavyo: RIP Gogo, what sad news, God keep my heart strong. Yani aliandika RIP Gogo. Hii ni taarifa mbaya sana kwa upande wangu, lakini Mungu naomba uweke moyo wangu ubaki kwa imara. Gogo alikuwa amefika Uganda na timu yake mnamo Agosti 28 mwaka huu hapa 2025 kwa ajili ya mwendelezo wa matamasha yake, ikiwemo moja ya tamasha ambalo alikuwa amealikwa na Pastor Wilson Bugembe katika kanisa la huyo pastor. Sasa baada ya kuperform katika hilo kanisa tarehe 29 mpaka tarehe 31 alienda kwenye moja ya kanisa ambalo lilikuwa katika jiji la Kampala kwa ajili ya kuendeleza injili yake. Alipofika huko alianza kujisikia vibaya muda mfupi tu baada ya kufika hiyo sehemu, lakini mwanzo anakwambia kwamba watu wake wa karibu walizani kwamba pengine ni matatizo madogo madogo kutokana na kwamba yeye huwa ana hali fulani hivi ya waga anaumwa moyo, lakini baadaye hali ilizidi kuwa mbaya zaidi na ikabidi akimbizwe katika hospitali ya Kyegera, ambapo ndipo alikuja kutangazwa kwamba ameweza kufariki dunia asubuhi ya tarehe 4 mnamo Septemba mwaka 2025. Anakwambia Gogo alikuwa anafahamika kwa njia yake ya kuabudu kupitia mziki na watu wengi walimfahamu sana sehemu ya Rwanda, lakini pia katika nchi nzima ya Rwanda pamoja na Afrika kwa ujumla. Wimbo wake ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la Everyday I Need the Blood of Jesus ulimpa umaarufu mkubwa sana na watu wengi waliweza kumfahamu na kupelekea sasa mpaka ule ugonjwa wake ambao ulikuwa unaumwa wa moyo ukapata watu ambao walikuwa wanamtibu kwa kumfadhili bure kutokana na kujulikana hivyo. Alizaliwa mnamo mwaka 1989 katika wilaya ya Rwamagana, jimbo la kaskazini mwa Rwanda, na alikulia katika kanisa la Kianglikana, lakini pia alipoteza wazazi wake akiwa bado mdogo sana, lakini aliamini kupitia mziki wa Injili angeweza kusahau yale yote ambayo aliweza kuyapitia katika umri mdogo. Sasa hiyo ni taarifa ambayo imechapishwa kupitia website ya The Source ambayo ilikuwa inaeleza kuhusiana na confirmation ya kifo cha huyo mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Gogo. Of course wengi tulikuwa tunamfahamu. Ni taarifa mbaya sana kwa tasnia ya gospel, lakini pia kwa watu wengi ambao walikuwa wanamfahamu pia ni taarifa mbaya. RIP. Na kwa ajili ya kupata updates nyingi zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kwa updated all the time. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.